Klabu ya Young African inapitia wakati mgumu sana baada ya kukosa kufuzu hatua ya kwenda robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo msemaji wake Ali Kamwe anapatwa na sonona kubwa sana katika moyo wake baada ya kuongea maneno ya utani aliyokuwa akimtania msemaji mwenzi wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali siku ya Ijumaa, akimwambia kwamba mimi na wewe tupo katika mbio za kuwania kwenda robo fainali, lakini leo Ijumaa hatutaweza kuongea chochote. Siku ya Jumatatu baada ya mechi ya Jumamosi na Jumapili ndiyo siku ya mimi na wewe kukaa chini kuongea nani amepita, nani amebaki. Klabu ya Young African inapitia changamoto kubwa sana kutokana na kukosa kufuzu hatua ya robo fainali. Kuna changamoto gani? Kuna tatizo gani? World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kipi ambacho klabu ya Young African inapitia hivi sasa. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunaziposti kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki wapate kujua kipi ambacho World Trending TV tunawasogezea kwa habari za michezo na burudani. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, klabu ya Yanga inapata shida ama kuna sintofahamu za hapa na pale na migogoro ya ndani kwa ndani, huku baadhi ya wachezaji pamoja na viongozi wa klabu na bodi nzima wakihusishwa na kuto kufanikisha klabu hiyo kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Kuna mchezaji kama Clement Mzize, ni mchezaji ambaye ni hatari sana katika klabu ya Young African, hususan katika mechi za kimataifa na hata mechi za ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC. Clement Mzize watu wanamtupia lawama sana, alionekana amecheza chini ya kiwango siku ya mechi ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Lakini kuna mchezaji kama Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua hivi sasa mashabiki wengi wa klabu ya Young African wanasema ni mchezaji ambaye hajitumi, aoneshi kile kiwango ambacho mashabiki wengi ama klabu pia ilikuwa inategemea kukiona muda wote. Hicho ni kitu ambacho kinazidi kuwasononesha klabu ya Young African. Lakini katika uongozi ama bodi nzima bado wanatupiana vijembe wakimuhusisha Engineer Hersi Said kwamba ni mtu ambaye anasababisha pia klabu hiyo kuto kupata mafanikio ya kwenda robo fainali ama na hatua nyingine za klabu bingwa barani Afrika, huku wakisema klabu ya Young African inahitaji kukaa chini kuangalia wapi ambapo walikosea ili waparekebishe. Huenda mgongano huo ama mgogoro huo unaweza kusababisha mmomonyoko mkubwa sana katika klabu ya Young African pasipo kujulikana. Wanatakiwa wakae chini waongee. Bodi nzima ya klabu ya Young African imethibitisha kwamba kuna sehemu wamekosea, wanatakiwa wakae warekebishe na waache propaganda na siasa za kimichezo kwamba ule ulikuwa ni mchezo, tumefungwa kihalali. Hakuna kufungwa kihalali. Klabu ya Young African ile mechi walikuwa wanaitaka na walitakiwa wapate matokeo ambayo yangewafanya wao kuqualify kwenda hatua inayofuata. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification, update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunaziposti kuhusu habari za michezo na burudani, lakini habari zote ambazo ziko on trending duniani. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.